Naitwa Robert kama mnavyonifahamu. Nitakuwa nikimalizia dalili za jamii ambayo haijajikomboa kifikra. Kumbuka nisema zipo kama dalili 3-4 hivi. Kwa hiyo nitamalizia dalili mbili. Pia ipo moja ya mwisho kabisa na yenyewe tutaiongelea. Baada ya zile dalili mbili za jamii ambayo haijajikomboa kifikra, ambayo ya kwanza tulisema ni jinsi ambavyo inawaza na inavyochukulia mambo, lakini dalili ya pili ni mambo ambayo jamii husika inajishughulisha nayo. Nikisema jamii inamaanisha watu wa jamii husika hiyo. Na leo nitakuwa nikiongelea dalili zilizobakia. Dalili ya tatu ya jamii ambayo haijajikomboa kifikra ni ile hali ya utegemezi, kutegemea mambo mengine, kutegemea vitu vingine, kutegemea mawazo ya watu wengine, kutegemea misaada, kutegemea vitu vya watu wengine. Swala la utegemezi ni swala pana sana. Kwa jamii ambayo haijajikomboa kifikra ni jamii ambayo ina hali ya utegemezi, kutegemea wengine. Nyerere alikuja na sera ya kujitegemea, jamaa na kujitegemea. Ni kati ya viongozi ambao nawachukulia ambao walikuwa na mtazamo chanya wa hali ya juu sana. Kwa hiyo mtu anapokuwa na hali ya kujitegemea, huyo tunamchukulia kama mwenye mtazamo. Lakini akiwa na hali ya kutaka kutegemea vitu vingine, kutegemea wengine, huyo moja kwa moja ni mtu ambaye anaonyesha kuwa na mtazamo hasi au hajakombolewa kifikra. Kwa maana hiyo hata viongozi wetu wa saizi tunavyowafahamu kwa Tanzania ni watu ambao wanategemea misaada, wanataka misaada sana kutoka kwa wafadhili, kutoka huko nje. Hiyo ni dalili ya mtu ambaye hajajikomboa kifikra, hajakombolewa kifikra. Ninasema hivyo kwa sababu kama umejikomboa kifikra, utataka kutumia rasilimali ulizonazo, utataka kutumia potential ulizonazo, utataka kutumia vile vitu vilivyopo katika jamii yako, katika mazingira yako kuweza kujikwamua kiuchumi. Lakini kama utaanza kuwaza kutaka misaada nje, basi wewe unaonyesha dalili ya mtu au jamii ambayo haijajikomboa kifikra. Nisiongelee sana hilo kwani zipo dalili nyingi. Dalili nyingine ya tatu, ya nne ni ile hali ya mtu kuwa katika kutotaka mabadiliko. Unajua mtu au jamii ambayo haijajikomboa kifikra haitaki mabadiliko, inataka mambo yaendelee kuwa vile vile kila siku, mambo yalivyo, mambo ya zamani, haitaki mabadiliko kabisa. Hiyo ni dalili, tena ni dalili mbaya, kwa sababu bila mabadiliko hamwezi kupiga hatua ya kimaendeleo, bila mabadiliko hamwezi kufanya vitu vipya, bila mabadiliko hamwezi kuleta mambo ya tofauti katika jamii. Kwa hiyo jamii ambayo haitaki mabadiliko ni jamii ambayo haijajikomboa kifikra, na hamtakuja kupiga hatua ya kimaendeleo kama hamtaki mabadiliko. Mnataka mambo ya zamani yale yale ndio yaendelee kuwepo. Mnaogopa kupoteza, mnaogopa kukosea, mnaogopa kuharibu. Nani alisema kufanya mabadiliko ni kuharibu? Sio kuharibu. Kwa hiyo ukiwa na watu au jamii ambayo haitaki mabadiliko, basi hiyo jamii haijakombolewa kifikra. Kwa kumalizia, niongelee dalili ya mwisho ambayo ni kuwa nyuma kimaendeleo. Hii inajumuisha mambo yote sasa. Jamii ambayo inaonekana iko nyuma kimaendeleo, basi hiyo ni dalili ya mwisho kabisa kwamba jamii hii haijakombolewa kifikra. Kwa sababu kama umekombolewa kifikra, kama jamii imekombolewa kifikra, watu wake wamekombolewa kifikra, hawawezi kukubali kuwa nyuma siku zote. Sawa, labda utasema tumekombolewa leo kifikra, kwa tumeanza mchakato wa kujikwamua kiuchumi. Sasa mbona miaka inazidi kwenda mko pale pale? Mmekombolewa kifikra kweli? Kwa sababu kama umekombolewa kifikra, tutakupima kwa level yako ya maendeleo, mambo uliyofanya, teknolojia, uvumbuzi, umefanya vitu vya ajabu, umekuza uchumi wa nchi yako. Kwa jamii kama uchumi wenu uko chini, mko nyuma kimaendeleo, hamjafanya mabadiliko yote, basi ninyi hamwezi kusema mmekombolewa kifikra, bado hamjakombolewa kifikra. Kwa hiyo ni dalili ya mwisho na mbaya kabisa ya kuwa nyuma kimaendeleo, kwamba jamii ambayo imejikomboa kifikra lazima itakuwa imepiga hatua, na ile ambayo haijajikomboa kifikra basi itakuwa nyuma kimaendeleo. Lakini mtu mmoja ataniuliza kwamba sasa tufanyeje ili tukombolewe kifikra? Nini kifanyike ili watu waweze kukombolewa kifikra? Hiyo nitaongelea katika kipengele kinachofuata. Asante.